Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, leo darsa yetu au makumbusho yetu ni kuhusu kaburi. Vile Mungu alivyotuambia tuende tutembelee makaburi au tuende tutizame makaburi ili tuchukule ibra na mazingatio. Ndugu zangu, najikumbusha mimi mwenyewe na nawakumbusha nyinyi Waislamu, wazee na vijana, waume kwa wake, baba, mama, mjomba, shangazi, ndugu, dada na Waislamu wote kwa jumla. Hii kaburi ni ya kila mmoja wetu ambaye atakuja kuingia, utake usitake, maadama kipenzi cha Mwenyezi Mungu khairu khalqillah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na ahli zake wameingia hapa ndani ya hii kabri, na sisi sote tutaingia hapa, vile Mungu alivyotangaza, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sote sisi tutakuja kuingia hapa maadamu tumeumbwa naye udongo, na tutaregeshwa hapo ndani, na siku ya kiyama pia tutatolewa hapo kutoka hapo ndani kwa maswali. Kwa hivyo ndugu zanguni, sisi leo tunakula vinono, tunakula vitamu vitamu, nyama, kuku, samaki, mchele, pasta na kadhalika. Lakini siku tutakapokufa tukitiliwa hapa ndani, pia sisi minyoo na wanyama kila aina, mainge, manyoka watatukula, wataenjoy mili yetu. Saa hii ni mzuri mtu akumbuke, ajihesabu kabla hajahesabiwa. Hasibu kabla antuhasabu, ujihesabu kwamba one day utakuja kufa, na Mwenyezi Mungu anataka zawadi kutoka kwetu sisi, na zawadi yetu ni amal. Na tutakapokuwa na amali mzuri, amali njema, ndio tutapata ile rahma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatuna amali njema, hatuwezi kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Leo sisi ndio wajauri, tuna kibri, tunakosana bila maana, tunaoneana husna na bughdha na uhasidi, kila mmoja anamwonea mwenzake na neema Mungu aliyompatia. Hiyo haifai. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah, turegee kwa Allah, tulete toba na maghfira, na ambapo kwamba tunajua one day tutakuja kufa. Mali haifai na kabri shekhe, majumba na magari na mapesa na watoto haifai. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Kwa hivyo ndugu zanguni, kila moja ni mzuri ajitayarishe, one day atakuja kulazwa hapa ndani ya kabri na awachwe peke yake. Hawa wenzetu wamelala hapa, hawakutaka wao kufa, walitaka pia wao wakule vinono vinono, wastarehe vile tunavyostarehe sisi, lakini siku yao na muda wao imefika, ndio wakaondoka. Na sisi pia hivyo hivyo, hatutaketi duniani milele. Kullu man alaiha fan, kila kilicho katika ardhi kitaondoka. Kwa hivyo ndugu zangu, tuache ujauri, tuache kibri, tuache kukosana, tuache kuchukiana, tuache husda na bughdha. Kila mmoja ampende mwenzake, kila mmoja ampende mwenzake. Tulete toba, turegee kwa Allah, turegee kwa Allah, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tunajua kwamba one day tutakufa, lakini lazima tujikumbushe hawa wenzetu wamelala hapa. Hizi makaburi zote ni fresh, zote ni miaka iliyopita ya jana na mwaka huu 2016 na 2017, wote waliondoka katika dunia, na sisi tutaondoka. We ukuwe king, ukuwe sultani, ukuwe na mali ya kila aina, magari na majumba, lala kwenye 6x6, one day hii kaburi na kungojea shekh. Kuna nyoka shujaa akra anangojea watu hapa, kuna mainge na madudu kila aina, kuna minyoo, maisha yako hujaona. Sasa hivi nikwambie, nikuchimbilie kaburi, nikuoneshe hali vile ilivyo, utatoroka wewe. Kwa hivyo ndugu zanguni, najihusia nafsi yangu na nafsi yenu, tumuogopeni Allah, tushike dini vizuri, tupendane, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tusaidiane, tuelewane, tupendane kwa ajili ya Allah, tuwaheshimu wakubwa wetu na wakubwa waheshimu wadogo, tuwaheshimu wazazi, tuwaheshimu wake zetu, tuwaheshimu watoto, tuwaheshimu maskini na mayatima na mafukara, tuwasaidie kwa ajili ya Allah, na ndio tutapata huruma kwa Mwenyezi Mungu. La sivyo hatutapata huruma hata tukienda haji mara 100, tukienda umra mara 100, tukifunga mara 100, tukisali usiku na mchana, kama hatutapendana, hatutasikilizana, hatutasaidiana, hatuwezi kupata rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumwogopeni Allah, turegee kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tujikumbushe one day kuna siku tutakuja kufa, tutalazwa hapa vile walivyolazwa wenzetu. Kwa hivyo ndugu zangu, naopenda kwa ajili ya Allah, najihusia nafsi yangu na nafsi yenu, Ittaqullaha haqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wajazakumullahu khair wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat. Mungu awajalie wenzetu walizikwa hapa masuali ya Munkar na Wanakir, awafanyie sahali na awajalie pia amali zao watakabalie, awasamehe na awajalie jannatu firdaus na awafanyie kabri zao wasia. Hatujui sisi hali yetu itakuwa vipi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maa salama inshallah.